Hambani kunyimbi ya Lubala. Iyaho. Mukababe
Sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Kanal Laban Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi iliyofana sana ya maadhimisho ya Majimaji hapa Ruvuma. Nkosi Amakhosi Emmanuel Gama pamoja na visiting Amakosis from Malawi, Mombera Kingdom. Hawa wameongozwa na Senior Chief ama Senior Nkosi Amakosi Mtwalo ndiye ameongoza delegation hii. Mheshimiwa Kamishna Benedict Wakulyamba, naibu katibu mkuu, lakini pia bodi yetu ya wakurugenzi makumbusho, machief wote ikiwemo chifu wangu wa Lindi, nimemwona chifu wa Ludewa na wengine. Lakini nitambue makamanda ambao kwa sehemu kubwa wanafanikisha sherehe hizi, wananchi, wanafunzi, wanahabari, mabibi na mabwana. Kilwa inawasalimia sana. Sisi tunasema muyumwike. Aha. Kwanza nianze kutoa shukrani kwa uongozi wa mkoa kutukaribisha Lindi, kwa sababu Lindi maadhimisho yetu ni machanga. Sasa safari hizi kwetu ni study tour, tunajifunza mengi. Ni mwaka kama wanne sasa mfululizo tunakuja kuja. Mwaka jana tulimisi, lakini tumekuwa tunakuja na kila tunapokuja tunaongeza kitu. Kwa hiyo ni safari za thamani kubwa sana. Lakini nitoe pia shukrani kwa wizara. Sisi tunajaribu kukimbizana na kurasimisha maeneo yetu yale yaliyobeba hadhi hii ya kumbukizi ya vita ya Majimaji na mambo kale. Sasa kwa muda mrefu tumekimbizana na vituo vitatu kipaumbele. Kuna kituo cha Nandete chenyewe pale pamba ilipong'olewa na vita ya Majimaji ndio ikaanza, lakini kuna mapango ya Nang'oma na Maingo. Ni sehemu mojawapo ya mapango mengi. Tuna mapango zaidi ya 25 katika eneo la kwetu, na yasemekana mapango haya kwa sub-Saharan Africa tunaweza kuwa ni wa pili. Ni mapango marefu na mengi, mapango yenye nafasi kubwa chini. Wakati wa mapambano yetu na Wajerumani tuliwakimbiza kwanza kule mapangoni wakina mama, watoto na wazee. Walikaa huko muda mrefu na majeshi ya akiba, na ilikuwa ni maeneo yetu ya matambiko, kwa hiyo ni siri na Wajerumani hawakujua. Kilichowashangaza walipokwenda kushambulia vijiji na kuchoma moto, wanashangaa hakuna watu waliomo ndani. Ni kwa sababu ya mpango yale. Sasa tazama yanavyobeba hadhi kubwa namna hiyo ya kumbukizi ya mali kale. Kwa nini yamechelewa kutambuliwa? Ni kwa sababu Wamatumbi maeneo yao ya matambiko ni siri kubwa sana, lakini maendeleo ya sasa haiwezi kuendelea hivyo. Hivyo tunataka sasa yaungane, yaingie kwenye historia ya Majimaji na tutangaze ukanda wote wa Majimaji kuanzia pale Kipatimu mpaka hapa kuwa ukanda wa utalii wa Majimaji. Tuongezee vile tulivyo navyo kwenye wanyamapori. Utalii wa picha kule unawezekana. Sambamba na hili, naibu katibu mkuu na mheshimiwa mgeni rasmi, sisi eneo letu lile tukishasajili haya mapango, eneo la karibu tunakaribiana sana hifadhi ya Selous Kingupira. Tuna eneo kubwa sana ambalo tunaweza tukaanzisha wildlife management areas. Sasa chini ya usimamizi pengine wa TAWA, utalii wa picha utai back up sana hii maadhimisho, na kulifanya hili lifanikiwe. Tumemwalika Mheshimiwa Rais kuja kwenye maadhimisho ya mwaka 2025. Alipopita kwenye ziara yake mikoa ya Kusini, Mheshimiwa mbunge pale Somanga alimuomba aje kwenye maadhimisho ya Majimaji ya mwaka huu. It was pity too soon. Lakini akaahidi kuja ya 25. Watendaji wake nadhani you had this on record. Sasa mwaka huu Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe na sasa kupitia viongozi wa wizara apelekewe ujumbe waziri wetu Angellah Kairuki kwamba maadhimisho ya mwaka huu aje yeye kwanza, atengeneze mazingira ya Mheshimiwa Rais kuja 2025. Kwa sababu tutakuwa tunatimiza sasa Miaka karibu 125 tangu kuanza kwa vita vya Majimaji. Hili ni jambo kubwa, tunaomba lipelekwe kwa uzito mkubwa ili hilo liweze kufanyika. Kuhusiana na hizi GN, nirudie tena tukumbushane, nimepewa taarifa tumefika mbali. Tayari tamko hilo limeshatoka kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, liko tena wizarani kwa taratibu za kawaida. Kwa hiyo niombe sana sana, kwetu tunasema chonde chonde, tupate GN hizo ikiwezekana kabla ya maadhimisho ya Julai 15, tarehe halisi ambayo vita ya Majimaji ilianza. Shukrani zangu zingine ziende kwa machifu, lakini na serikali. Sisi mkoa wa Lindi tuna uongozi wa kichifu kimkoa. Ni kama unaweza kuzungumzia Regional Council of Chiefs. Kwa hiyo tunakuwa na kiongozi kwa sasa, tunaye kiongozi Chief Malibiche kutoka mkoa wa Lindi. Amefanya kazi kubwa sana kutuunganisha na pia kuhakikisha mambo ya mila yanaingia kwenye mipango mingi ya serikali. Chifu wangu Malibiche, asante sana. Lakini nitoe ushauri kwa wizara kwa kumalizia kwamba sasa kuna mikoa ambayo predominantly ni kabila moja kubwa, labda wote ni Wasukuma, and then wale wanaweza kuwa na hiyo tunaita Council of Chiefs, lakini pia viongozi wao kwa kuwa ni wa wale wale wanaweza wakaendelea vile. Kwa mikoa mingine kama Lindi ambayo kuna chiefdoms ndogo ndogo nyingi sana, na kwa kacha yetu kila chiefdom ni superior kwa namna inayofanana na nyingine. Kwa hiyo nyinyi mkitengeneza taratibu na miongozo, machifu wanaweza wakakaa wakatengeneza organization zao. Mimi ningependa kuita Council of Chiefs kwenye mkoa, alafu ikawa na taratibu zake, namna wanavyopata viongozi wake na namna wanavyoendesha mambo yao, ili waweze kuipa nguvu serikali katika mambo mbalimbali. Huu ni ushauri ambao nafikiri pengine sio mgumu na huenda ikahusisha Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pengine na ile inayowajibika na utamaduni. Wakikaa pamoja wanaweza kufanya mambo mengi sana. Mwisho kabisa ni kushukuru Chief Gama kwa sababu pia nimekuja kumwakilisha kiongozi wa mila. Nyinyi mnasema Inkosi, sisi tunasema Mkulungwa. Mkulungwa Shukuru Mungu Mbonde, kwa niaba ya baraza la wazee na Empire ya Wamatumbi wanakushukuru sana kwa ukarimu wako kila mwaka kuhakikisha kwamba tunakuwa pale. Kwa hiyo nyinyi na Wangoni wote nawapongeza na tunashukuru kwa kweli Msengwili.
Kiongozi wangu aliyotangulia amenisemea mambo mengi. Mimi kazi yangu kubwa hapa ni kutoa salamu za machifu wa mkoa wa Lindi na Mtwara. Wanawasalimu sana machifu wa mkoa wa Ruvuma, wanawasalimu sana viongozi wote wa mkoa wa Ruvuma na wageni wote mlioko hapa. Sisi machifu mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi tuko jumla ya machifu 8. Tulioingia kwenye usajili wa kitaifa ni machifu 6, ni wawili bado hawajaingia kwenye usajili wa kitaifa. Machifu wote sasa hivi Tanzania tuna umoja wetu wa machifu Tanzania ambao tunapata maelekezo na tunakutana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila mwaka mara moja. Kwa hiyo chombo chetu ni chombo halali na kinatambulika na nchi hii na viongozi wote wanakitambua. Sherehe hii hapa leo nimefurahi, imejaa vijana ambao vijana ndio inawalenga. Wazee wetu walioyafanya kwa ajili yetu tumeyaona, tunayasikia. Sasa sisi vijana tunafanya nini kuwaenzi wazee wetu wale? Viongozi wote hapa mpaka mgeni rasmi ameongea swala la maadili. Ndio kazi ambayo tumepewa machifu tunavyokutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi tushughulikie masuala ya utamaduni na maadili ambayo sasa hivi yamepotea kwenye nchi yetu. Sasa vijana kama hatutajitambua, hao hamtajitambua, kesho na kesho kutwa tutatawaliwa kwa namna nyingine, kwa sababu sasa hivi vita kubwa ya nchi yetu ni maadili. Vijana wetu hamko kwenye maadili, hamko kwenye utamaduni. Vijana wengi hawajui kuzungumza lugha za makabila yao. Kijana mmoja alizaliwa na baba Mjerumani kule Nachingwea Mnero. Samahani kwa ndugu zangu, hilo neno inawezekana na tafsiri nyingine. Alikamatwa kwenye kundi la kuhisiwa kwamba ni magaidi. Alivyofika kuhojiwa na askari akasema mimi ni Mwera wa Nachingwea Mnero. Ongea Kimwera, akaongea Kimwera. Akasema mbona unaonekana kama wewe mtu wa nje? Akasema hapana, mimi nimekaa nyumbani sehemu fulani, wazazi wangu akina fulani. Anaongea lugha ya kwake. Ndicho kilimsaidia yule kijana kuachiliwa na askari kuambia kwamba kweli huyu kijana tunamuonea kwa sababu ana element yoyote ya kusema kwamba tunaweza kumuingiza kwenye kundi la magaidi.
Sasa hiyo ni faida mojawapo ya vijana kurudi kwenye lugha zenu, kwenye makabila yenu, kuacha hiyo muda kila mtu anaongea Kiswahili na Kiingereza, na shule zetu zinazotufanya vijana wote wanataka waongee kama wazungu, tunaharibu mila na tamaduni zetu. Watanzania tutafika mahala hatutajua kwa kukimbilia. Kwa hayo machache nasema.